Yo, you don't know. You don't know.
Yo yo yo, inakuaje bana?
Me have to say.
You done wasawidea. Mimi sasa niko kwa gari hapa,
Yeah.
kwa nyumba stima zimepotea, alafu niko kwa studio, nilikuwa nimekaa mkuchili kwa studio tu vibe kidogo kama hakuna watoto kwa background.
Yeah. Mhm. Kabisa.
Sasa nimeingia studio alafu stima zikakacha, nimekaa kwa gari sasa inabidi tuongee hapa kwa gari.
Na kabisa.
Inakuaje bro? Minani kiazi mindani zimeshika zimerietu kitani midia inadikita na mabeste babi.
Yeah. Yeah. Amazing, amazing. It was amazing.
Yeah man.
Ndugu yangu, ni bonge la kolabo ambalo lilifanya
Ilikuwa collab poa na Boondocks Gang, tulifanya na Boondocks.
KRG, tuperformie hiyo ngoma ambayo unaipenda, labda kuna watu wengine labda hawajaisikia.
Mm.
Ni ngoma favorite ya kwako.
Mimi ngoma yangu naipenda sana, inaitwa Will It, nimefanya na DJ Lighter hii.
Yep.
Yeah, to the down. Yeah, mash up the place, 'cause you don't know we the best. And they girl them a turn up the place. Mr. DJ, you to give them your best. And the girl them a turn up the place.
Ulipiga na kolabo na nani ama ulifanya na nani?
Nilifanya na DJ Lighter production ya Magix Enga.
Magix Enga.
Ndio aliunda beat.
Amazing kabisa. Labda uniambie KRG, ni kitu gani ambacho umekisoma katika, umekuwa kwenye industry for so long before labda uje kusikika, ni kitu gani imechange katika music industry ya Kenya sasa hivi?
Mm. Mm-hmm. Naweza sema yani kulikuja kuwa na wave hapo ya kama Gengeton, alafu sasa imekuja imepoa pia kidogo. Naweza sema yani ile kitu nimelearn, industry yetu bado tunahitaji to, we need to do more. Unajua yani we need to do more and then mafans pia wanafaa appreciate sana na wa show love. Kuona kama Watanzania wanapendwa kwao, na Mtanzania akiweka show anapata mafans wengi na sijui kama wana support kununua muziki online sijui, but I think so kwa sababu wako na numbers unajua, and they do follow wasanii wao sana. Unajua huku Kenya watu unaweza kuta msanii uko na kama ni msanii mkubwa amehit sana na kama 50,000 following kwa Instagram, YouTube, kila pahali unaona. Yani wasanii wa mafans wa Kenya pia ni vichwa ngumu, lakini tunawapenda hivyo hivyo tu.
Kabisa.
Hawapendi yani hawashow love sana kama wa nje.
Usicheze na Wakenya bwana.
Wakenya wa vichwa ngumu mimi nawajua bwana.
Mafans wa Kenya wana ego ya Kanye West.
Mimi nakwambia yani hapa yani kwanza Nairobi. Da.
Ila kwanza Nairobi, kweli Nairobi.
Nairobi unakutana na fan Nairobi anakupita alafu anafanya.
Sunule mwimbaji. Haujui ule KRG? Mlikosana na Magix Enga.
Sasa sikia,
Kuna jamaa anauliza kama mlikosana na Magix
tulikuwa na tofauti kidogo za biashara, lakini sasa tuko fresh. Yeye anafanya mambo yake huko upande wa Thika Road na mimi niko huku side za Riara, basi tunafanya mambo yetu.
Enga. Muulize KRG kwani anaimba na accent ya Kijamaika? One of our fans ambaye
Sasa hiyo ndio naona, acha nimjibu na mwambie sasa. Unajua kwa kila genre ya mziki iko na deliverance yake tofauti. You have to deliver in a certain way. Huwezi ukaimba sasa kama nini, huwezi ukaimba taarab ukaimba na Kimasai, hiyo si taarab.
ama kweli.
So ukifanya dancehall lazima utumie hiyo accent ya Jamaica, ndio itakuwa ndio dancehall, original dancehall. So kama unataka kuelewesha watu wa nyumbani kidogo, na labda uguzeguze maneno kidogo kidogo za Kiswahili ndani ndio waelewe, lakini una the whole package itakuwa dancehall ukikuwa umefanya na patwa hivi kidogo. Naona hii interview inaweza ikatoka hapa ikaingia huko kwa Kilimani Moms.
Sasa
Kuna group moja wa mama huko Kilimani Moms kwa Facebook. Bonge la hatari hiyo.
na wanakupenda sana mama wa Kilimani Moms wanakupenda sana.
Mimi sijawahi kuwekwa huko bro. Naonaga tu mashemeji zangu wako huko. Bado mimi sijawahi kuwekwa huko. Mimi waliniwekaga siku moja, nilileta shida sana. Walikuwa mimi wameweka, walikuwa wameweka Bahati, wakaniweka pia mimi.
Kabisa.
Nililia sana bwana.
Bashka the Model naona anakuuliza majina yako kamili ya kitambulisho ni gani?
Karoga Kimani, jina mbili tu kama wembe.
Na nini?
Laser blade kama wembe, laser blade. Karoga Kimani. Yes.
Sasa nataka uniulize swali moja ambalo ni personal,
Yes. Yes.
nikipata
Yes.
unafanya ile kitu,
Sawa.
unakunywa maji jagi zima,
Yes.
na mimi nakuuliza swali la kwangu, alafu kifanya
Mm-hmm. Nakunywa jagi nzima. What is my birthday?
ngoja tulia.
Mm-hmm. Ah, nishauliza, usijaribu wewe jibu hapo hapo alafu tuende next uniulize. Kwa sababu mimi maji hajafika. When is my birthday? Mm.
Haya, sawa, nakwambia unataka nikutajie month ama nikutajie year?
Yes. Taja month.
Nitaje month, alafu una choice ya kupiga press up ama kunywa maji.
Eh. Sawa.
Press up napiga 15, maji glasi 10.
Sawa.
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 KRG
Yes.
unanipatia dakika 5 ku January.
Kuna jamaa amecomment hapa. Huyu jamaa msenge sana huyu jamaa amekuja comment hapa bana. Ameandika mpaka tarehe bana. Huyu jamaa ameandika tarehe huyu hiyo hesabiki.
Huyo.
Hiyo hesabiki.
Hai. KRG una
Haihesabiki. Iko kwa Google hiyo. Wameshaandika hapa. Tutatafuta nyingine. Sasa wewe niulize ya kwako alafu mimi nitakuuliza nyingine after some time.
sawa.
Mm.
Mimi niko na sibling 11.
Mhm.
Upande wa mama niko na sibling,
Mhm.
upande wa baba niko na sibling,
Mhm.
na kuna wale tumeshare baba na mama same,
Yes.
ambao ni tuko watatu sote, mademu wawili.
Mhm. Yes. Mhm.
So nakuuliza upande wa baba
Yes.
tuko wangapi?
Upande wa baba mko wangapi?
Yeah.
Sasa in total, kwa sababu umesema upande wa mama mko 11.
Sote kijumla tuko 11. Sote kijumla tuko 10.
Okay, so nyinyi wote kijumla mko 11.
Nikihesabu ndugu zangu wote, ubaba, mama, 11.
Yes. 11.
Lakini sasa nataka unijibie upande wa baba tuko wangapi?
Yes. Yes. Upande wa mama mko wangapi?
Kwa mama tuko watatu. Sote tuko watatu.
Watatu peke yake.
Watatu eh. Kwa hivyo baba itakuwa ngapi?
Kama wamama mko watatu ambao mna share wote in total, sasa ukitoa tatu inabaki nane. Sasa ukitoa hao watatu wanabaki saba sasa, sio?
Kwa hivyo
Kwa sababu wewe pia uko hapo. Sasa uko na ndugu wengine wa saba upande wa baba.
sawa.
Yeah.
Umekosa vibaya sana. Yaani utakuwa upande
Ah, no, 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 no. Ah, mko 11 kwa sababu hata hawa watatu ni wako bado ni wa mama na baba.
wa KRG.
11 baba. 11 mzee. 11 kwa sababu wote ni wako, hata upande wa baba bado ni sibling, kwa sababu hata hawa wako kwa mama bado ni watoto wa babako. 11.
Kwa hivyo upande wa baba tuko wangapi?
11.
Tuko 7.
Ameleta ile kettle imejaa maji. Sasa mimi napi. Hii maji ni ya kunywa bro. Aya sawa.
Piga piga.
Sasa nilikuwa na kiu lakini si sana.
Maanisha nini ndugu yangu? Asante sana KRG kwa kutii amri na masharti KTN Instabox. Na niki wind up, salute sana kwa wote walio tune in. Thank you guys a lot.
Yes.
Kama sio nyinyi sisi kwa tunafanya tuko hapa ama tunafanya vitu kama hivi tunafanya.
Mm.
Ni nyinyi ndio mnatufanya tunakuletea burudani nyumbani. KTN Instabox.